Mapema leo tarehe 29 Julai 2024, taasisi ya kuhifadhisha Quran wilaya ya Temeke Madrasat An-Nujum litahfidhi al-Quran wamefanya dua ya kuliombea jeshi la polisi pamoja na taifa kiujumla. Katika dua hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi kutoka wilaya ya Temeke, wazazi wamehusiwa juu ya kujiepusha na ukatili dhidi ya watoto. Hayo yamebainishwa na mkuu wa dawati la jinsia na watoto Inspector Blandina. Naye mgeni rasmi wa hafla hiyo, mkuu wa polisi wa wilaya ya Temeke OCD Aramu Mkangale, amesisitiza juu ya wananchi kuacha kuzua taarifa zisizo na uhakika na kupelekea taharuki kwa jamii. Mimi ni Ramadhan Jande.
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله
يكفينا إنا دعوناك استجب آمينا. يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه
الجلال والإكرام
جل جلال جل جلال جل جلال جل جلال
لك عابدين
إنا دعوناك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على
Kabiru Al-Khaliq Al-Bari'u Al-Musawwiru Al-Ghaffaru Al-Qahharu Al-Wahhabu Ar-Razzaqu Al-Fatih Al-Alim Al-Qabid Al-Basit ya Dhal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. E Mola wa haki ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, tunanyanyua mikono yetu, tuko mbele yako ya Rabbi. Sisi hatuna uwezo, uwezo na wewe. Hali zetu Mola wetu wewe ndio unayezijua, mazingira yetu wewe ndio unayajua. Mwenyezi Mungu tunakuomba tutengenezee mambo yetu ya duniani na akhera. Mwenyezi Mungu tunakuomba ulinzi wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufanikishie mambo yetu. Mwenyezi Mungu tumekusanyika hapa, hali zetu unazijua ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na kwa utukufu wako ya Rabbil Alamina, nakuomba uipe utulivu nchi yetu, utupe amani ya kudumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba umlinde rais wetu, umpe fikra pevu aweze kusimamia majukumu yake katika kila hali ya Rabbi, kwa ubora na kwa moyo safi. E Mwenyezi Mungu msaidie na mlinde na maadui wa kila aina ya Rabbil Alamina. Wewe ndio muweza ya Rabbi, mpe uoni wenye maslahi kwa watu wa nchi hii. E Mwenyezi Mungu aijalie dunia hii, aisaidie dunia hii, aisaidie nchi yetu, awasaidie watu wake wote, awasaidie watoto wetu. E Mwenyezi Mungu mpe fikra aweze kusimama vizuri ya Rabbil Alamin, aweze kukabiliana na majukumu yake, mpe wepesi ya Rabbil Alamin. E Mwenyezi Mungu jalia wale ambao wanamsaidia basi wape moyo wa kuweza kumsaidia ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu jalia pia na wale walinzi wetu, Mwenyezi Mungu aweze kuwasimamia, aweze kuwalinda na mabaya yanayowakabili ya Rabbil Alamin. Wale wahalifu na wanaokusudia kufanya uhalifu, Mwenyezi Mungu avunje nguvu ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu jalia amani kwenye majumba yetu, jalia amani kwenye nyoyo zetu, jalia amani kwenye nafsi zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe dunia njema, utupe na akhera njema, utukinge na adhabu za kaburi na adhabu za moto. Mwenyezi Mungu tuunganishe nyoyo zetu, tuwe Watanzania ni wenye kupendana, tujalie kuwa ni wenye kuhurumiana, tujalie wenye kusaidiana, tujalie kila mmoja aone ni sehemu katika mwenzake ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu kila mmoja ajalie aone kwamba sehemu ya mwenzake ni ya kwake ya Rabbil Alamin. Maumivu ya mwenzake yawe ni maumivu yake ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu hatuna uwezo wa kukuomba sana ya Rabbil Alamin. Nyoyo zetu najua ni dhaifu ya Rabbi, basi ziunganishe nyoyo zetu na hali yako ya Rabbil Alamin.
Jua yale tunayotaka ni mengi, hatuna uwezo wa kuelezea Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Swala ya unyanyasaji yapo katika sehemu zetu, yapo katika maeneo tunayoishi, lakini yapo kwa ukaribu zaidi, yapo katika familia zetu. Lakini hao wanyanyasaji ni kina nani? Wanyanyasaji ni mimi, mnyanyasaji ni wewe, mnyanyasaji ni Muislamu, mnyanyasaji ni Mkristo, mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama. Tunapoongelea masuala ya unyanyasaji, watu wanajiuliza huu unyanyasaji ni nini? Labda kuna wengine wanasema kwamba huu unyanyasaji ni kitu limoja likubwa sana ambalo haliwezi hata kubebeka, halijawahi kuonekana, halifahamiki. Kumbe la hasha, unyanyasaji ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunavifanya. Na huyo mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama, mnyanyasaji ni mwanamke au mnyanyasaji ni mwanaume. Ndio maana wakaita unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji ni matendo yale madogo madogo ambayo tunafanya nyumbani. Hata kuachana baba na mama bila kuwazungumzia watoto ni unyanyasaji. Na ndio huo unyanyasaji mkubwa ambao unatokea saa hizi ni kwa sababu ya matengano ya baba na mama. Baba na mama hatuwakatazi kuachana, lakini mnavyoachana fuateni taratibu. Fuateni taratibu za kidini, fuateni taratibu za kisheria. Lakini tunawasihi kabla mjatutengenezea hawa watoto ambao wanakumbana na janga kubwa la unyanyasaji, tunaomba mwazungumzie watoto. Mara nyingi hata vitabu vya dini vinasema kwamba baba ni kichwa na mama ni shingo. Hilo halipingiki. Baba kama ni kichwa hawezi kuzunguka bila usaidizi wa mama ambaye ni shingo. Mama ukifeli, misi baba amefeli. Na baba akifeli, misi mama amefeli. Kwa sababu ni shingo, jukumu la malezi kumbukeni ni la kwetu wote. Jukumu la malezi ni la baba, ni la mama. Lakini wamama wa saizi mpo, mnapenda kujisifia mimi ni single mother. Tena mnasimama kwa sauti kubwa, mnatangaza na mnajisikia mko na furaha kabisa. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Mungu hajatuagiza hivyo. Vitabu vya dini havijatuagiza hivyo. Vitabu vya dini vinatuelekeza kwamba ni malezi ni jukumu la baba na la mama.
Sisi kama jeshi la polisi tunapinga vikali mtu yeyote anayeendeleza unyanyasaji ndani ya familia, unyanyasaji ndani ya jamii. Inafika hatua ukali huu unaotolewa unalazimika ufanyike hivyo kwa sababu imani kubwa wanayoyafanya haya ni sehemu ya jamii tunayoishi. Hakuna anayefanya matendo haya anayetoka hewani au anayetoka sehemu ya mbali. Lakini pia sisi kama jamii tunayafahamu, halafu tunayafumbia macho. Kwa hiyo tuyabebe kwa uzito wake, tuyazingatie, tuzingatie msisitizo uliotolewa na mwanamama mwenzenu kuhusiana na masuala mazima ya unyanyasaji. Tujenge familia huru, familia inayotoa uhuru wa haki, wa fikra, ili kila mmoja ajiendeleze, ajielimishe, mwisho wa siku aje atoe mchango uliochanya kwenye taifa katika kulijenga. Lakini tunapoacha ndoto za mtoto zinapotea, tunapoacha ndoto za mwanamke huyu ambaye ni msimamizi wa malezi ndani ya familia zinapotea, eti kwa sababu tu ya talaka isiyokuwa na misingi yoyote, tayari tunadidimiza taifa, tunampotezea mwelekeo mtoto wa kike, na matokeo yake tunakuja kusababisha kizazi kisichokuwa na maadili au kisichokuwa na uadilifu. Tuhakikishe tunayaishi maisha yaliyo bora, maisha mazuri. Malezi mazuri yanategemea baba na mama. Hakuna haja ya kuacha mlezi mmoja abaki na watoto, wewe unahamia upande mwingine. Malezi mazuri hata wanazuoni wanatuambia lazima yatokee kwa wazazi wa pande zote mbili. Sasa katika mazingira kama hayo inakuwaje kunakuwa na mzazi mmoja kama alivyosema mwezeshaji, single parent? Tukishaona hiyo hali tujue tayari hilo ni kosa. Turudi kwenye misingi Tuishi katika maisha ya kiimani, tuvumiliane kwenye ndoa, alimradi malezi yafanyike, watoto wetu waje wawe watoto wenye heri, wenye malezi kuelekea uzalendo na uadilifu wa taifa lao. Nimeyasema haya ndugu zangu katika kusisitiza yale yaliyosemwa na mwezeshaji wetu. Hakuna namna ambayo tunaweza tukakutana kwa sasa tusizungumzie masuala haya. Lakini pia mwezeshaji ametoa tahadhari ambayo na mimi naipenda niisisitize tena. Katika maisha yetu kumekuwa na baadhi ya watu kazi yao kubwa ni kubeba jumbe zisizo na ukweli.
Hayya 'alal falah.